Bwana, sikiliza maelekezo kutoka kwa Chawa Blue Chawa. Baba Levo anakuambia nchi hutangazwa hivi, huku akiwa ameposti video ya Rayvanny Vanny Boy Chui, CEO mpya kabisa wa lebo ya Next Level Music. Na tunafahamu sasa hivi Rayvanny yupo nchini Hungary kwa ajili ya kuperform kwenye tuzo za MTV EMA kwa mara ya kwanza kabisa, wimbo ambao ameifanya na msanii kutokea Colombia. Hapa namzungumzia Maluma, na tunafahamu hii ilikuwa ni remix ya wimbo wake wa Tetema, lakini this time unaitwa Mama Tetema, na ndio performance ambayo ataperform wimbo huo akiwa na Maluma. Sasa kwenye picha picha na ma red carpet ya hapa na pale, Rayvanny akiwa huko nchini Hungary, Baba Levo ameposti na kuandika vijembe fulani hivi akiwa kama amevielekeza kwa upande wa Harmonize. Of course ameandika nchi hutangazwa hivi, sio kwa mimoshi mingi. Hongera sana Rayvanny, ukubwa wako umedhihirika mbele ya wazungu. Mungu kawadhalilisha wafitini vilandage. Walijaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti. Hayo ndiyo maneno bwana ya Baba Levo. Na hapa anapoongea kusema kwamba sio kwa mimoshi mingi, anamaanisha kwa upande wa pili ambapo ni Harmonize. Of course tunafahamu Harmonize kama amekuwa ni mtu fulani hivi wa mimoshi mingi, yani picha zake, lifestyle yake. Sasa sijui ni kutokana labda na ule uambasada ambao ameupata kwenye zile sigara ambazo anazitangazia, kwa hiyo inabidi naye awe ni moja kati ya watu ambao wanatumia na vitu kama hivyo. We never know, labda ndio mkataba unamtaka hivyo, lakini Baba Levo ameelekeza kijembe chake bana iko kwa Harmonize, lakini pia akimpongeza Rayvanny, na of course ni hatua kubwa sana ambayo Rayvanny ameweza kuipiga, na nadhani hii itaendelea kuweza kuongeza wigo mzuri kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu leo hii Rayvanny ana perform, alafu inaweza ikatokea kwamba wanamuangalia wanaona da, huyu jamaa mbona kama amepiga balaa sana. Sasa huyu jamaa anatokea wapi Tanzania? Hebu tuangalie na wasanii wengine ambao wanapatikana nchini Tanzania, alafu wakaja kuonekana wasanii wengine kina Mario, wakina sijui Dulla Makabila kwenye upande wa Singeli, wakina nani wakaonekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuwapa nguvu kubwa wasanii wetu, lakini pia pale ambapo wanatokea kupata nafasi kama hizi, basi inabidi tuonyeshe support kubwa ili waweze kusonga mbele zaidi. Nikwambie tuendelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia TZ Trends, lakini kwa upande wa YouTube hapo usiache kusubscribe, kuturn on notification pia ili kuendelea kupata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani na kuwa wa kwanza kabisa. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.
Mr. Rayvanny, yeah?